So okay, kuna watu wa kuadmit. Okay, so moja ya pair ambayo tulikuwa tunaisubiria leo ilikuwa ni hii ambayo tulikuwa tunaassume kwamba hii ilikuwa ni wave A, then soko likafanya hii correction A B C, sawa, B C, then baada ya hapo lika drop. So nilikuwa najaribu kuipima kwa Fibonacci, hii ikawa imeenda moja mbili, so hii pia inatakiwa iishie hapa, it's almost imekamilika. Kwa wale ambao tumetrade leo, tulikuwa na trade hichi kipande hapa, nitakuja kuizoom kwa karibu kabisa. Tulikuwa na trade hichi kipande hapa, hichi nadhani hichi kimetembea leo, hichi hapa hichi, ambapo ni kama wave A B C D no 1 2 3 4 5. Kwa hiyo almost nadhani itafika mpaka hapa. Nadhani baada ya hapa inaweza ikaanza kufanya correction, sababu itakuwa imekamilisha zigzag. Lakini you never know, inaweza ikawa ni zigzag au inaweza ikawa ni 1 2 alafu then hii ikawa 3 ikamalizia 4 ikamalizia 5. Kwa hiyo tutaangalia hii correction itakayotokea hapa. Kama itakuwa ni correction ya reversal tutarudi nayo. Kama itakuwa ni correction ambayo inaonyesha continuation bado itaendelea kushuka, then tutajua nini cha kufanya. Kama kuna mtu yote ambaye ana swali kwenye hii pair ya euro ya dola, okay, kama hakuna naomba niendelee mbele kwa sababu muda wangu sio rafiki. Kuna baadhi ya pair nilikuwa nataka nizi spot out ili kwamba zina vitu fulani za kujifunza. Mojawapo ya pair ilikuwa ni Euro AUD, ni pair ambazo nimezitrade leo na zime play out very nice. Okay, Euro AUD tulichokuwa tunaangalia au nilichokuwa na kiexpect na nilichokuwa nimekielezea kwenye ile analysis ya kwanza. Ukiangalia hapa kuna impulse wave ambayo hii ni wave 1, this is wave 1, wave 2, wave 3. Na hii correction iliyokuwa inaendelea hapa ni ya wave 5, ni ya wave 4, sawa? Ukiangalia hapa correction ya hapa na ya hapa, unakumbuka zile sheria zetu za correction eh? Sasa kitu ambacho nilikuwa nimekiangalia hapa ilikuwa ni 1 2, hii ilikuwa ni 3. Baada hii ya wave 3 market ikawa ina correct katika pattern ya triangle. Sawa? Na hivi karibuni nilisema kabisa moja ya pattern ambayo ni pattern tamu, yaani pattern ambayo ni ya uhakika sana ni triangle. Sawa? Sasa ukiangalia hii triangle hapa, yani ukiangalia market imecorrect 1 2 3 4 5 na triangle imetokea katika wave 4. Sawa? Yaani unaweza ukasema Mungu akupe nini, kwa sababu mara nyingi triangle haitokei katika wave, haitokei katika correction ya pili. Mara nyingi inatokea katika correction ya 4. Kama haitokei kwenye correction ya 4, ukiona imetokea hapa kwenye wave 2, ujue hiyo sio impulse, ni zigzag ambayo imefanya A B C. Mara nyingi triangle haitokeagi huku mwanzoni, inatokeaga huku mwishoni. Sawa? Na ukihesabu vizuri, ukileta hapa kuihesabu vizuri, sawa? A B C D E. Naomba nionyeshe kabisa hapa. A B C D E. Sawa? Unaweza usihesabu lakini ukaangalia hata structure yake, ukaangalia hizi trend line zilivyo apply, ukaitrade. So mpaka hapo Euro AUD bado na trade kwa sababu na expect kwamba hii ni wave 4 inayotengeneza hapa. Sawa? Kwa hiyo ndo kwanza ime break, ilivyo break imerudi ku retest, inashuka. So this one bado order yangu iko sokoni hii ya Euro AUD. Sawa?
So nimejaribu kuonyesha kwamba kwa nini ambavyo nilichukua hiyo order. Nadhani asubuhi nilishare kwenye group kwamba nimesell Euro AUD. Nilitegemea kwamba watu mtaangalia, mtaiona hii triangle, mtaniambia kwamba umesell kwa sababu ya hii triangle. Kwa haraka haraka kukumbusha triangle, triangle ni continuation. Ikitokea ina maana soko yani kuelekea kule soko, mfano soko lilikuwa linashuka, ikatokea triangle. Ina maana ikishatokea triangle inaonyesha kwamba soko linafanya tu correction, lakini itaendelea na safari yake. Nadhani unaweza ukaona hapa soko lilikuwa linapandisha, ikatokea hii triangle, baada ya triangle kukamilika soko likaendelea na safari yake. So tunategemea kwamba hii ni correction ya triangle, na baada ya hii triangle market itaendelea katika uelekeo wake. Naomba nikutofautishie triangle na diagonal. Diagonal ikitokea, kwa mfano kama hapa, hii ingetokea hapa diagonal, market isingeendelea na safari yake kwa sababu ilikuwa inashuka. Ikitokea hapa diagonal, soko halitashuka. Soko litabadilisha uelekeo wake, litarudi kule lilipotokea, kwa sababu diagonal ni ilipo kwenye group la impulse, na obvious impulse ikishakamilika tunategemeaga reversal, sawa? Lakini correction pattern ikishakamilika tunategemeaga continuation ya trend ambayo ilikuwepo kabla ya hiyo correction pattern imetokea. Kama kuna mtu ambaye hajanielewa, anaomba nirudie, kwa sababu hicho kitu nilichokielezea ni very very important. Kuna mtu yote anahitaji nirudie au hajaelewa kwenye hayo mazungumzo yangu?
Hello, Mi nimejoin, mlikuwa mmeshaanza. Please naomba urudie hapo.
Okay. Hii ni pair Euro AUD Mage, sawa? Market imefanya impulse ya wave 1, wave 2.
Yes.
Unaona mouse yangu inavyo move eh?
Yes, naona.
Yes, wave 2, wave 3. Sawa? Baada ya wave 3 market ikatengeneza correction ya triangle. Hii hapa. Nikaa najaribu kueleza kwamba moja ya correction pattern ambayo ikitokeaga mara nyingi inakuwaga very clear na ikikamilika una uwezo wa kuitrade, yani una uwezo wa kuhesabu mpaka mwisho, na ikikamilikaga mara nyingi yani inaga mbwembwe inaondokaga, ni triangle.
Okay.
Sawa? Ni moja ya pattern ambayo siku hizi napenda kuitrade sana kwa sababu najuaga ikikamilika, yani ikishakamilisha wave zake A, B, C, D, E, hainaga mbwembwe, inaondokaga uelekeo wa continuation.
Mm.
Sawa? Sasa hii triangle ina wave tano ambazo zinakuwa katika form ya A, B, C, D, E. Sawa? Na zote huku ndani zinakuwa zina zigzag. Ukiangalia hapa katikati, hii hapa katikati, hii hapa katikati, hii hapa katikati, ikarudi hapa, ikaondoka.
Mm. Mm.
So nikawa naonyesha kwamba hii wave tano zimekamilika, yani hii triangle imeshakamilika. Kwa hiyo kinachokuwa kinaendelea hapa ni wave 5. Safari ya wave 5 imeanza.
Mm.
Sawa? Na hata ukiangalia hapa trend line imeshavunjwa ambayo ilikuwa inaonyesha ni nini? Triangle. Hii setup nilishare asubuhi, ilikuwepo hapa juu, imeshuka hapa, ikarudi hapo juu.
Mm.
So sasa hivi bado inaendelea kushuka. Kwa hiyo ni setup ambayo naitegemea kwamba kwa siku za karibuni kuanzia kesho na kesho kutwa ita play out vizuri kumalizia wave 5.
Mm.
Tuko pamoja?
Okay, sawa. Yeah, thanks.
Kuna mwingine mwenye swali? Mwenye swali? Okay, naomba ni spot out pair ya DXY. Kuna watu walikuwa wanauliza kwamba okay, nimekuja kuona kwamba kwa broker Longhorn DXY ipo kama pair, kwa unaweza ukaitrade kama pair yenyewe yani. Sawa? Kwa watu ambao mlikuwa mnaulizaga oh, pair DXY unaweza ukaitrade wapi? Broker ana wa Longhorn anaweza akakupa, yani ameweka ni pair kama pair, unaweza ukaitrade. Sikuwahi kuitrade kama pair, this time nilivyomuona huyu broker nayo nikaitrade, ikaenda tu vizuri. So kwenye dollar index naomba nionyeshe hii scenario ili nieleweke. Sawa? Market ilitembea katika wave 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? So hichi kinachoendelea hapa ni correction ambayo iko katika fomu ya combination. Sawa? Ndio kinachoendelea hapa. Na ukiangalia kabisa kuna hii hapa. Okay, thank God. Nimechukua hii pair kwa sababu ya hichi kitu hapa. Hii ni pattern gani hapa? Ngoja niweke vizuri hapa ili uione. 1, 2, 3, 4, 5. Hii ni pattern gani? Jamani, nimesema kabisa 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kwa sababu ya muda hii ni diagonal. Yaani pattern zimegawanyika katika sehemu mbili. Nani? Motive waves na corrective wave. Ukishasikia nimesema 1, 2, 3, 4, 5, ujue hiyo ni motive waves. Sasa kama wave, kama ina sifa za diagonal au kama ina sifa za impulse, ndo hapo utaangalia. Ukiangalia hii haina sifa ya impulse, ile ina sifa ya diagonal. Sawa? Kama ina sifa ya diagonal, mara nyingi tuna expect kwamba katika wave ya mwisho ya 5 diagonal inaweza ikatokea. Sawa? Na mara zote nilisema hivi, diagonal inapokuwa inatokea, sawa, market inakuwa ina reverse. Sawa? Kama hapa ingetokea triangle, sawa, yani kwenye hii 1 2 3 4 5 ingetokea hapa triangle, baada ya hii triangle kukamilika hapa 5, market ingeshuka chini, ingeendelea kushuka kwa sababu triangle ni correction pattern. Sawa? Lakini ikitokea diagonal, market lazima irudi kule ilipotoka. Kwa hiyo baada ya hii wave 5 tulikuwa tuna expect kwamba market itarudi wapi? Juu. Sijui kama mnanielewa wapendwa.
Ndio, tunaelewa.
Mnanielewa wengine jamani? Somebody Manyiri. Unanielewa bosi? Au unaongea vitu vya kutisha? Anyway, kama hutanielewa uniulize, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni pattern fulani ambazo zinatokeaga sana na zinakuwaga zina impact sana. Mara nyingi diagonal ikitokea, kama soko lilikuwa linashuka huku chini, ukaona hapa imekuja diagonal, jua baada ya hii diagonal kukamilika, soko haliwezi kuendelea kushuka, soko litabadilisha uelekeo kurudi lilipotoka. Lakini ikitokea triangle, triangle ikijitokeza hapa, market ikifika hapa, ikishamaliza hiyo triangle yake, market itaendelea kushuka. Lakini kwa sababu hapa imetokea diagonal, ndio maana market ikarudi juu katika fomu ya zigzag hii hapa A B C, alafu baada ya hapo ikashuka katika fomu ya A B C, then baada ya hapo ikarudi juu, ikashuka chini, ikarudi juu. So what am I expecting here? Sawa, still bado na expect kwamba after this correction market itarudi juu. Sawa, then baada ya kurudi juu mpaka hapa ndo tutajua kwamba je, itakuja na nguvu ya kuvunja hii zone na kurudi ku reverse, au baada ya hii correction market itaendelea kushuka chini. Lakini baada ya hii impulse market imekuwa, yani ni correction ya kawaida ya market kukamilisha mzunguko wake. So then baada ya kukamilisha hii A B C ndo tutajua sasa kama market itakaposhuka itashuka kama inaendelea au itashuka kama inapanda. Lakini my main point ya kukuonyesha hii ni kukuonyesha hii diagonal kwamba after diagonal market inakuwa inafanya reverse, lakini triangle ikitokea market inakuwa inaelekea kule upande ambao unaelekea. Okay, Euro USD anaenda vice versa na nini na dollar index. Kwa kile ulichokiona kule ndio hicho unachokiona, sema hapa inakuwa ni vice versa. Kwa ina maana hapa kutakuwa na setup ya kushuka. Sema applies kwa pair nyingine zote za USD. Ndio kile kile. Diagonal hii hapa, zigzag ya kwanza, zigzag ya pili, then market imepanda A, B, C. So baada ya kukamilisha hii correction yake hapa itapanda. Baada ya kupanda market itatuambia kwamba nini kitafuata mbele. Sitaki kuelezea pair zote, nataka nichambue baadhi ya pair ambazo zina some interesting stuff. Pair nyingine, au kama kuna mtu ana pair yake ambayo haielewi, nataka niangalie. Au DCHF. Sawa? Okay. Au DCHF imefanya impulse na impulse imekamilika. Hii hapa 1 2 3 4 5. Sawa? Baada ya hii impulse kukamilika, market ikashuka katika, ikawa inatembea katika form ya, ikafanya correction ya triangle kama ambavyo unaiona hapo. A B C D E. Baada ya E market imeanza kutembea. Sasa nini ambacho na expect kwenye hii pair? Kitu ambacho na expect kwenye hii pair ni zigzag, kwamba huu ni mguu A, huu ni mguu B, huu ni mguu C. Kwa nini na expect kama zigzag? Triangle haitokei katika wave 2. Sawa? Wave 2 inakuwa na correction ya pattern nyingine, lakini sio triangle. Sasa hii imefanya hapa impulse, na baada ya impulse imepata correction. Sawa? So what am I expecting here? I'm expecting this. Na expect kwamba hii ni A, hii ni correction ya B, then C. So target yangu ni hapa. Kwa hiyo kuna very big opportunity kwenye AUD CHF, kwa sababu na expect kwamba baada ya hii impulse, hii correction, then safari itaenda. Then mpaka sasa hivi, na hata ukiangalia hapa hii trend line ya juu imevunjwa. So mpaka sasa hivi nimesha kitrade hichi tu. Lakini bado I'm still hoping kwamba market itaenda mpaka hapa. Ndio maana nimesema umeona triangle obvious baada ya hii pattern kukamilika, baada ya triangle ikiisha tu. Yaani ukiona wave, ngoja niipanue vizuri ili uione. Yaani kitu ambacho naipendeaga triangle A B C D ikashuka hapa E. Baada ya hii inakuwaga inaga mbwembe inaondokaga. Ndio maana nazipenda sana kutrade hizi pattern kwa sababu najua yaani hazinaga mambo ya longolongo. Tuko pamoja? Mmekuwa kimya sana, tuko pamoja, naeleweka au
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Tunaelewa boss.
sawa? Pia nyingine GBP CAD. Najaribu kutoa tofauti tofauti ili nyingine kwamba utagandamizia mwenyewe. Sawa? Vya huko nyuma visikuchanganye sana. Angalia hichi hapa. Hii ni 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya hapo na expect hii correction. Ndio nilichokuwa na kitrade. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5. So baada ya hapo inashuka kufanya correction. Ndio nilichokuwa na kitrade. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba baada ya hiyo correction nini itafuata, kama itaendelea kushuka au itaendelea na safari yake. Naomba niangalie kidogo pairs za JPY. Najaribu kuchukua kwenye zile group za pairs pair moja moja, ili kwamba baada ya hapo niache muda wa maswali, jibu maswali mawili matatu, then session iishe.
Hiyo sinajieleza jamani, kwamba na expect kwamba hii ni A B, tunategemea itapanda.
Naondoka hiyo.
Sawa, naomba nimuongelee bwana mkubwa Zari pia ambazo zina hela. Hivi Manyiri yupo? Kwa sababu ndo mtu pekee ambaye najua na trade index. Kama yupo nielezee, kama hayupo nisizielezee. Kamida inabidi nafanya roko sasa.
Nipo mkuu.
Okay. Pattern gani hiyo inaonekana hapo?
Hiyo triangle boss.
Haya, baada ya yaani triangle hainaga mbwembwe, ikikamilika tu inaondoka. Kwa unaweza ukaona kwamba hapo imetengeneza ikakamilika ikaondoka. Sawa. Kama kuna mtu ana swali, lakini sema nataka nitoe some advice kwa watu. Nimejaribu kuona watu wengi tumerelax. Yaani watu wengi nikiangalia watu wengi tumerelax. Yaani hatupambani tena na pattern. Tumeanza kuionea uvivu Elliott Wave. Pattern ni kitu cha msingi sana kuzijua, kuisoma, kuirudia, kujaribu kuichambua na kuiweka. Sawa? Kama unanifuatilia kwenye series zangu ninazofundisha, yaani kuna baadhi ya pattern nilikuwa siziongelei, sasa hivi naziongelea. Kuna baadhi ambazo nilikuwa naziongelea, sasa hivi siziongelei. Kwa nini? Every day najifunza pattern. Yaani kwa kila siku natamani, yaani naweza nikakaa na pattern moja nikaiangalia, nikaja kuiangalia kwenye soko, nikajaribu kuimaster. Sawa? Katika kujaribu kuimaster ndo unapoizoea hiyo pattern. Yaani hata kwa level hii ambayo nimefika, sisemi kwamba nimefanikiwa au nimeweza sana Elliott Wave, lakini bado na spend time kusoma na kuangalia tabia za pattern na kuangalia tabia za structure za hizo pattern.
Kumalizia
Kwa sababu kujua, yani
sawa.
sio kwamba kujua tu kwamba triangle inakuwa hivi.
La?
Kuna watu mnaridhika kwa sababu najua kwamba triangle inakuwa hivi, sawa, inakuwa inaenda katika fomu hii. Je, nionyeshe A B C D E, sawa. Kwa unajua kabisa kwamba kwa sababu ushajua hivyo, kwa sababu ushajua kwamba inakaaga hivi, basi ndo unajiona kwamba mimi najua Elliott Wave. Lakini sometimes hizi za ndani unaweza usizione, sawa. Sometimes unaweza ukakuta kwamba A labda iko huku nje, sawa. Yaani katika ukiweka hii trend line yako A haikai, lakini triangle, sawa. Sasa opportunity kama hizi unaweza ukawa unazimiss kwa sababu wewe umekariri maisha, yaani ufanye mazoezi wala utanui akili yako wala ujaribu kujua structure vizuri ya soko. So nini ambacho nataka niwashauri, hata kama unajua kitabu kizima au kama umeshasoma Elliott Wave yote, bado pitia, fanya mazoezi, pitia, fanya mazoezi, pitia, fanya mazoezi. Jitahidi kuzizoea hizi structure. Inachukua muda, yani sio kitu kirahisi wala sio kitu cha siku moja ukakielewa kikakaa, no. Inachukua muda kuizoea na kuzizoea na kuwa na imani na hizi pattern. Hiyo ni moja ya kitu ambacho nimeona watu wengi sana mnaanza kuzembea, yani kwa sababu ulishasoma ukaelewa ukafunika kitabu, yaani unaona kama semester imepita, kwa hiyo hicho kitabu ukirudii tena. Jitahidi kurudia kitabu, rudia video, fanya mazoezi. Itakusaidia kugain confidence ya wewe mwenyewe kutrade na kujiamini sokoni. Watu wengi mmekufa, yani sisemi kwamba mmekufa kwenye kutrade kwa sababu mnahisi kwamba tayari mnajua. Impulse najua ina wave 5, kwa hiyo sihitaji tena kuisoma, sihitaji kuipitia. Unaweza ukawa unajua, yani changamoto kubwa ya Elliott Wave ni kubadilisha ile theory kuileta, yani ukiona kitu kama hichi, yani ujue kabisa kwamba hichi kitu ndio hichi hapa. Hiyo ndio changamoto. Sawa? Ukikionyesha hapa kinaonekana vizuri sana, Lakini ukikiona kikiwa kama hivi huwezi ukakijua. Lakini ukiwa unasoma ukajua zile sheria, ukajua structure, ukajua kwamba wave E haitakiwi kumzidi urefu wa wave A au wave C. Obvious wave E inatakiwa iishie katika ndani kidogo ya wave C. Ukiziangalia hizo zitakusaidia sana kujua. Hiyo ni moja. Mbili, kwenye Elliott Wave watu wengi, kuna factor tatu za kuconfirm kwamba hiyo pattern imekamilika. Factor ya kwanza tunaangalia zile structure inside waves. Kama inside waves zimekamilika, ina maana kwamba hicho kitu kama unasema ni impulse au ni correction pattern ni sawa. Kitu cha pili ambacho tunaangalia ni tunapima kwa Fibonacci. Kila pattern ina vipimo vyake vya Fibonacci. Make sure kwamba unajua zile vipimo na unajua jinsi ya kuvikadiria kwa kutumia Fibonacci na kuzipima. Tatu, hakikisha unajua structure ya pattern. Sawa? Hakikisha unajua structure ya pattern. Nini ninaposema kujua structure ya pattern? Sometimes unaweza usijue kwamba hii ni triangle, hii ni triangle. Lakini kwa sababu unajua structure ya pattern kwamba lazima ukiweka trend line huku chini zinashikana vizuri na huku juu zinashikana vizuri na zinalala vizuri. Ina maana ukiweka hii pattern ukiona zimekubali, inaweza ikakusaidia kuconfirm kwamba hiyo ni triangle. Lakini kama hujui pattern, unaweza ukaona kitu kama hichi hapo ukasema ni triangle. Unaweza ukaona kitu kama hichi ukaja kusema ni triangle, lakini kama unajua structure inaweza ikakusaidia. Tatu, kama ni kule, kama una analyze impulse, kuna zile principles za alternation, balancing proportional na inside waves. Lazima uvizingatie vyote vikubaliane. Vikikubaliana, umeconfirm kwamba hiyo ni pattern, unaweza ukaitrade na nakushauri kujiamini. Changamoto kubwa ni watu wengi ambao tunaona uvivu wa kutumia Elliott Wave, kwa hiyo tunabaki na zile strategy zetu rahisi, sio za trend line, sio za market, sio nini na nini na nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. So nakaribisha kama kuna mtu ana swali au issue yoyote ya.